You don't feel the love.
Hapana, sikuogopi ila.
Mume wangu. Mume wangu. Simu yako inaita.
Pokea. Nani anapiga?
Sijui tamu yangu, sijui nani shika.
Alafu wewe, nani amekupa ruksa ya kushika simu yangu?
No, soma namba mwenyewe hapo niangalie.
Unaanza kunichunguza eh? Naona hamu ya kuishi hapa nyumbani sasa imeisha. Sikiliza, kama hautaki kuishi hapa nyumbani, nikurudishe kwenu kijijini.
Wenyewe.
Nakuja. Karibu.
Asante dada. Samahani, nilikuwa nauza maji. Haya maji ni mazuri kwa ajili ya kutumia nyumbani na kila kitu anaweza akafanya hata kwa kunywa pia.
Ah, asante kakaangu, mimi maji ninayo.
Upo sawa kweli dadangu?
Mimi nipo sawa kawaida tu.
Kikweli siwezi kujua na kusibu ni yapi, lakini jaribu kidogo, usikubali machozi yako kudondoka, kwa sababu machozi yako yana thamani kubwa sana.
Hamna kakaangu, sijali, kawaida tu, naumwa mafua tu, kwa hiyo nipo sawa mimi, sijali wala nini.
Basi jambo jema, lakini sasa sio mnyonge hivyo ukawa labda una nani nani.
Hamna, kawaida. Haya, karibu.
Haya, asante dadangu.
Nani? Da Angel.
Mambo.
Poa, mambo.
Safi tu.
Da, umepotea kitambo.
Nipo.
Kweli nakuona unazidi kupendeza tu unawaka. Sasa ngoja nikamuita Danifa pale, aliniambia mtu yote akiwa anakuja ndani nisimruhusu moja kwa moja niende, afu then nimpe taarifa nirudi. Sasa ngoja basi mimi.
Kuna shida gani?
Hapana, sina shida yoyote, nadhani ni maelekezo ninayofuata.
Achana na Nifa. Mimi nipo na wewe. Sivijiangalia kwa muonekano wako. Wako kukaa kweli getini.
Mimi nadhani
Nisikilize. Mimi nakupenda.
Mimi nadhani ungeachana na hizo mada, mimi ningeenda kumuita tu Nifa moja kwa moja kule.
Kwani mimi unaniogopa?
Hapana, sikuogopi ila.
Basi mimi ningeenda kumuita Nifa haraka ili anani. Sawa, sasa hivi naenda kumuita.
Hey,
Kulikuwa na yule shoga yako yule kaja.
shoga yangu
Yule Angel.
Oh, Angel. Usiniambie.
Ah, sawa.
Usiogope.
Mimi nadhani tungeenda tu kabisa kule sasa. Sasa mkono tena. Tembea haraka basi.
Vipi rafiki yangu? No, vipi tena? Wapi tena?
Hayakuhusu, ujali mambo yako babu huko.
Mbona unaondoka bila hata kutoa taarifa?
Kama nani labda? Nishakwambia sitaki unifuatilie. Mara kibao nakwambia sitaki unifuatilie kwenye mambo yangu.
Sasa umepika hata kupika?
Ulivyokuwa huna haya wewe mwanaume, fisadi wewe. Hivi hata aibu huna wewe? Hata kupika umepika. Hela gani? Shilingi ngapi uliacha hapo nyumbani? Yaani najihurumia mwenyewe afu unaniuliza habari za kupika. Una akili sawa sawa kichwani kwako?
Lakini jamani, sina cha shilingi 2000 ndani kipindi kupeleka na maji ya watu jamani. Sina cha shilingi 2000.
Yeah! Hapo wewe. Wewe. Kwa 2000 yako ya si chai tu asubuhi imeisha.
Basi.
Wewe unaniambiaje hivyo? 2000 hadi saa hizi. Mpuzi.
Lakini jamani, si ndio uwezo wangu jamani, nimeshinda kubalance balance hata kidogo jamani. Kwani shida iko wapi? Eh? Basi mamangu, nisamee, safari njema. Samahani mama.
Jishikilie na ujiheshimu. Muangalie kwanza fisadi wewe usiokuwa na aibu. Ya mtu mzima ovyo.
Why you don't feel the love? Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo? We kizazi cha nyoka. Why you don't feel the love? Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo? We kizazi cha nyoka.
Danifa.
Hey.
Yeah.
Oh, wow. My best. Vipi?
Sawa, Danifa, basi mimi nipo huko, sawa?
Poa.
Haya, sawa.
Oh, Angel.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Niambie shoga yangu, nilikumisi udugu.
Wewe nini mbea, eti nimekumisa wakati hata kuja auji.
We Angel wewe, sikwambii mingi sana, we acha tu. Nilikuwa naumwa mwenzio.
Nimekuja kukumbusha shoga yangu mitihani inaanza wiki ijayo.
Baby, mbona haraka haraka vipi unataka kunipeleka kwa mama au?
Hapa nilichokuitia ni kitu hiki
Kimoja.
kimoja tu.
Vipi iko?
Nimekaa nimefikiria sana. Nimefikiria sana kuhusu future yetu. Nimetazama jinsi tunavyoenda, mwenendo wetu jinsi unavyoenda. Nimekumbuka kwamba tumefanya mengi sana mimi na wewe. Lakini nikaona kwa sababu wewe ni mke wa mtu, alafu pia mume wako pia anahitaji upendo wa karibu. Kwa hiyo nimeona bora upendo wako ubaki kwa mume wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hivyo basi mimi nikaona kabisa kwamba mimi na wewe bora mahusiano yetu yafikie mwisho, kwa sababu tutadanganyana tu.
Wewe. Hivi unaelewa unachokiongea? Uko serious na neno unaloongea wewe?
Wiki ijayo? Mungu wangu, unajua cha kusoma sijasoma hichi.
Unaweza nini?
Long story. Ila nitakwambia rafiki yangu, sijali.
Hata hivyo mimi naondoka.
Umekuja haraka haraka afu unataka uondoke hivi hivi tu.
Yaani hapa nilipita mara moja tu, kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Oh, basi na mimi kuna sehemu pia naenda. Tunaweza kuongozana?
It's okay.
Oh.
Sasa sijajua Danifa unaenda wapi sasa, wakati unajua kabisa babako mimi aliniambia usitoke ndani.
Brian, namsindikiza Angel.
Si unajua mimi nipo kazini.
Angel amekuja, ni rafiki yangu, inabidi nimfanyaje, nimtoe nje. Kwa hiyo ulivyonizuia mimi, huyo Angel anaenda mwenyewe au?
Kwa sababu atakuja alikuja peke yake, lakini
Kuja peke yako sio sababu, lakini mimi si ni mwenyeji. Lazima nimtoe.
wahi kurudi sasa, maana baba ataanza kupiga makelele.
Sitaki kurudi.
Hiyo ni kwa furaha yako mwenyewe pia.
Kwa furaha yangu?
Hapana. Hapana. Unaona kabisa serious hilo neno alisema. Una akili kichwani kwako? Eh?
Yaani umeniita hapa ili unipe maumivu, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha kwamba wewe unatakiwa ukae na mume wako karibu.